Amesema ametuchana marapa wote afu tumekaa kimya nini nini hivyo.
Hajawahi kucheki mshikaji kwa sababu brag yake huwaga inasema hakuna rapper ambaye anaweza kumjibu, and mara nyingine pia anasema mimi ndo rapper ambaye nadisiwa na marapa wengine ili wapate fame.
Kwa hiyo ile pale ndio ikatokaga. Lakini hii diss track ya pili haihusiani na yeye, sijui kuna nyimbo sijui amenidisi au nini. Hii ni the way watu walivyoipokea, imekuwa diss track kwa Lunya.
Kwa hiyo kuna sehemu anasema rappers wengine mnamdiss ili mpate fame kupitia jina lake.
Kwa sababu gani? Kwa hiyo nikapata idea. Unajua watu wengi siku hizi wakipata hela wananunua vitu sana vya thamani. Mimi siamini hicho kitu kwa sababu kija kuchunguza kipindi na naachia hizo nini hizo hiyo huo wimbo, huyo mbuzi niliona hata hakuwa na wimbo, yani alikuwa yuko kimya tu, yani yupo kimya kabisa, lakini ule wimbo niliofanya mimi ulimfanya azungumziwe.
Thamani. Wananunua sana vitu vya thamani. Kwa hiyo nikaona wengi wananunua vitu vya thamani, lakini wengine wanapata feki. Yaani watu wengi sana yani. Kuna ile utasikia kapigwa sijui nini nini hivyo. Kwa hiyo nikaona kwa nini hapa nisitafute content ya kutokana na vitu watu wanavyonunua hivyo au kutengenezewa au hivyo yani.
Kwa hiyo ni positive kwake yeye, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa yani, unajua mwisho wa siku inabidi uzungumziwe, ndio hizo engagement pia lazima
Mfano mambo ya madini madini, watu wengi wanapenda sana vitu. Kwa hiyo nikapata idea, nikasema ngoja niandike idea kuhusu kitu fulani.
Kuhusu vitu fake.
uzungumziwe. Kwa hiyo mimi kitendo cha kufanya ule wimbo ulimfanya naye azungumziwe sana.
Lakini niliona pia watu wengi sana wamekuwa na hayo mambo sijui ya kuweka meno, sijui nini, dhahabu dhahabu kwenye huo muda.
Kwa hiyo akisema kwamba watu wanataka fame kupitia yeye, ajue mimi nilimpa fame. Kwa hiyo
Katika vitu vyote fake ukatarget meno.
Yeye alikipokeaje? Alivuta waya?
Sijawahi kuwasiliana, lakini mimi nachoona tu ni kitu positive, kwa sababu kimemfanya azungumziwe na kuwa na track kwenye muda huo.
Kwa sababu ni sasa ni chaguo tu yani kama tu ana anado
Na mimi sina tatizo. Ehe, ukachagua meno, ehe.
Kwa hiyo ni kitu positive yani, lakini niliona tu ana anado nikaona
hata kukutana pia. Game ya hip hop ni kitu positive.
Meno.
bila palasto hii hapa Kwa hiyo nikachagua meno.
Kwa sababu kilifanya watu wengi wa hip hop ipo kumbe. Kwa sababu watu ujue imefikia hatua sasa hivi hadi wanaisahau hip hop imekuwa ipo
Ukayaweka wapi?
Nikainikia wimbo Sasa
kimya sana.
Uliwahi kukutana?
kilichonishangaza baada ya wimbo kutoka,
Hapana.
Mpaka leo.
nikakutana na comment nyingi sana.
Hadi leo hatujawahi kuonana.
Umewahi kufikiria kwamba hivi ikitokea nikutana na huyu jamaa what will happen, yani how the vibe itakuwa?
Comment nyingi sana amekomentiwa bwana mbuzi. Mbuzi watu wamecomment pale kinoma.
Mbuzi si ulimweka wewe, lakini
Fresh tu salamu. Mbuzi mimi sikumweka.
cover yako bwana ilikuwa inaanza nini kwenda fresh kabisa kumsalimia?
Cover halina mbuzi. Lile picha niliposti alikuwepo mbuzi kwa sababu nilikuwa natafuta tu picha kwa sababu sina mtu direct ambaye ninamzungumzia.
Yeah, of course, kwani simsalimie, ni msanii mwenzangu, alafu pia ni msanii ambaye huwa namtazama sana, yani anafanya vizuri.
Kuwepo. Kwa nini umtafute mbuzi?
My hands dirty, shit up, my
Nikamtafuta tu mnyama.
Kwa nini usingemtumia fisi?
hands dirty. I can never be broke as long my head is right here.
Sasa huyo ndo nilikutana naye, picha yake nilipenda.
Hit the spot, screaming like hey Zaddy.
Mbwa?
Kila kitu kipo saka juma kona swag daddy.
Ya mbuzi ndo niliipenda. Hata wenyewe tunaona waliipenda. Kwa hiyo mimi niliipenda ile ya
So good.
Iko fresh yani.
mbuzi. Nikaona hii ya mbuzi noma hii.
Kuna kipindi ilikuwa inaletwa kama labda unataka kutengeneza
Kwa hiyo nikatumia ya mbuzi. Lakini baada ya kutoa ile ule wimbo nikakutana na comment nyingi kweli zimemnaniliu bwana mbuzi.
beef ili uchukue hiyo attention. Sema ukumbuke pia wakati wewe kama ambavyo ulikuwa umetarget kwamba sasa
Umewahi kufanya kwa target hiyo?
Hapana.
hivi unaenda kuongelea meno, ndio kipindi ambacho Lunya pia ndio alikuwa amenunua meno
Sijawahi kufanya kwa target hiyo. Sometimes unafanya pia kwa kulinda tu heshima. Kwa mfano diss track ile ya kwanza ilikuwa tu ni ya kulinda heshima vile.
Nakuja huko ndo nakuja sasa. Nikakuta comment pale. Ikabidi nifungue, kwani kuna nini?
Kwa sababu ni mtu aliongea ongea sana, alafu sasa kila mtu anaonekana yuko kimya yani.
Mbona watu wanamcomment sana jamaa? Kuangalia hivi ndo nikakuta video sasa.
Kwa ni mimi tu kutetea
Kiukweli
ambao ulikuwa hujui.
heshima yangu.
sikuwa sijui mimi.
Toxic.
Kweli.